Alhamdulillah. Alhamdulillah alqail fi muhkami kitabihi alaziz alhakim. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil qail akhsaru nnasi safqatan yawma alqiyama rajulun akhlaqa yadayhi fi amalihi wa lam tusaidhu alayyamu fi ala umniyati wa kharaja min ad-dunya bighairi zadin wa qadima ila Allahi bighairi hujja. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah wa ya ayyuhal mu'minuna al-kiram, usikum wa nafsi al-mudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa neema zake. Pia tunamswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho kabisa bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Nichukue nafasi hii mapema kuwahusieni kwa wasia bora, wasia muhimu, lakini wasia wenye thamani ukilinganisha zile nyasia tunazohusiana kila leo, lakini pia ni wasia wa muda wote usiochakaa kwa kupitiwa na zama wala usiopitwa na wakati. Mwenyezi Mungu anasema kuhusiana na wasia huu, nao ni wasia wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tuliwahusia wale ambao walipewa vitabu na mafundisho na dini kabla yenu, na kadhalika tunakuhusieni nyinyi kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nachukua nafasi hii ndugu zangu Waislamu kuwahusieni pamoja na kujihusia mimi binafsi tumche Allah. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kufanya hivyo. Kwa hakika hatuna mafanikio wala kufuzu wala natija njema isipokuwa kwa kumcha kwetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumcheni Mwenyezi Mungu huku tukiendelea kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi miongoni mwa waja wake wenye kumcha. Allahumma ya rabbal alamin taqabbal minna. Ndugu zanguni, tumekutana tena katika Ijumaa nyingine, na hii ni Ijumaa moja kabla ya mwisho itakayokuja katika mwaka wa miladia. Tumebakiwa na siku 8 kumaliza mwaka huu wa miladia. Wengi ukiutaja mwaka wa miladia miongoni mwetu, wengine husikia kichefuchefu wakakwambia huo sio mwaka wetu Waislamu, kwa sababu mwaka wetu sisi ni mwaka wa Hijiria. Yapo mafuhumu hayo kwa baadhi ya watu katika kuyaelewa katika kichwa chao, sawa, lakini si mwaka wetu kwa vipi, wakati mambo yetu mengi tunayapanga kupitia mwaka huu? Mimi na wewe tuna taratibu za kulipana mishahara, bado hatujakubali kulipana mishahara kwa mwaka wa Hijiria, bado Sidhani kama kuna mtu anamlipa mtu au anapokea mshahara wake kwa kuanzia mfungo mosi, mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne, mfungo tano mpaka Ramadhani. Sote ni Januari, Februari, Machi, April, Mei, June, Julai na kuendelea. Millatul biladi sharia. Pamoja na hayo yote, nichukue nafasi hii, hutuba yangu ya leo niutumie mwaka huu kama hesabu za kupanga mambo yetu. Imamu Ali katika wasia wake aliwahi kusikika akisema, usikum bitaqwallahi wa nadhmi umurikum, na kuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu, lakini pia kupanga mambo yenu. Tuna mambo sisi tunayapanga. Sasa nichukue nafasi hii katika hotuba hii kukukumbusha ndugu yangu Muislamu, lakini vile vile kujikumbusha mimi binafsi kutokana na hii mipango ambayo tunaipanga katika tarehe hizi za miladia. Nao ni kuhusiana na jambo kubwa la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingi tunakumbushwa na tunasikia Mwenyezi Mungu akisema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijaumba majini wala watu ila kwa lengo moja tu, nalo ni lengo la kuniabudu. Ndiyo kazi tuloletewa hapa. Katika mpango unaotaka kuuzungumzia ni mpango wetu wa ibada, kuanzia katika kujitathmini. Leo ni siku ya 357 katika zile siku 365 za mwaka huu mrefu. Mpaka leo ilikuwa kila mmoja katika sisi katika ibada zake nihitaje swala. Ilikuwa anatakiwa mpaka itakapofika Isha leo awe amekamilisha idadi na mpango wa swala zake, swala 1785. Sijui nani alikuwa akijipigia hesabu katika swala zake kwamba mpaka leo alikuwa anatakiwa apate swala 1785 ambazo kwa kukamilisha mwaka huu itakuwa tumebakiwa na swala 40 tu katika zile swala tano za kila masaa 24. Hili ni jambo zuri la kukumbushana katika hutuba kama hizi, hutuba ambazo kwamba baada ya Ijumaa hii, Ijumaa inayokuja itakuwa ya tarehe 29 ya mwezi huu, ambayo ndio ya mwisho kukamilisha mwaka huu. Umejitahidi, umepata 1785 mpaka jioni ya leo. Uliwahi siku moja ukajiulizia hilo? Au tu mimi na wewe hesabu zetu ni kuhusiana tumepata bei gani, tumekosa bei gani katika biashara na mipango tunaofanyiana? Nachukua nafasi hii kurudia jambo hili la kwamba ni kweli mwaka huu sio wetu hata kidogo, lakini zipo sehemu ambazo kwamba zinatuhusu tuzieleze na kukumbusha. Tunatakiwa tuswali kila siku swala tano, zile khamsa swalawati. Hapa sijataja kabilia na baadia ambazo ni rakaa mbili kabla alfajiri, lakini rakaa nne kabla ya adhuhuri, na rakaa nne tena baada ya adhuhuri, na rakaa nne kabla ya alasiri. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema, rahimallahu abdan salla qabla al-asri arba'an, Mwenyezi Mungu amrehemu mja ambaye kwamba ameswali rakaa nne kabla ya swala ya alasiri. Sijui kama mimi na wewe ndani ya mwaka huu tulipata rakaa nne nne kabla ya swala ya alasiri, lakini niendelee, rakaa mbili kabla ya tatu za magharibi na rakaa mbili tena baada ya tatu za magharibi, rakaa mbili kabla ya nne za isha na rakaa mbili baada ya nne za isha, kisha tupate witri, ima rakaa moja au tatu au tano au saba au tisa au 11 kama alivyokuwa akifanya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, tunakumbushana kuhusiana na jambo kama hili katika hutuba kama hizi kwa maelezo mafupi mafupi. Lengo tu mtu akiondoka hapa aende akajitathmini masala ya kwenda akajikuta maisha yanampita tu na ana mipango mingine, hatari yake Msikilize Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi iliyopokewa na mwanachuoni Ibnu Najjar sallallahu alayhi wasallam anasema, akhsaru nnasi safhatan yauma alqiyama, mtu atakayekuja na hasara kubwa ya biashara ya maisha siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, rajulun, ni yule mtu ambaye akhlaqa yadaihi fi amalihi, amejiingiza mzima mzima katika matarajio yake. Kesho nitakuwa hivi, mwakani nitakuwa vile, kesho kutwa nitakuwa namna gani. Kisha amejiingiza humo mzima mzima, lakini tatizo, walam tusaiduhu alayamu ala umniyati, siku zake hazijapata kumsaidia katika kukamilisha ile mipango yake. Siku zimekwenda na mipango yake haijakuwa. Hatimaye fakharaja minad dunya bikhairi zadin, akaondoka huku duniani mikono mitupu. Wakadima ila Allahi bighairi hujja, na akajikuta yuko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hana hoja yoyote ya kumsaidia. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo. Mwenyezi Mungu atukumbushe kwa hutuba fupi fupi kama hizi. Qala Allahu tabaraka wa taala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subul Allah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu, vile vile tunamswalia kipenzi chake na kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kwa mara nyingine kama ninavyohusia nafsi yangu tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tunamaliza hutuba hii kwa suratul Asri. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wal asr, na apa kwa muda, na apa kwa zama zote, na apa kwa miaka yote. Wal asr, miaka yote na apa nayo. Anaapa nini? Innal insana lafi khusr. Wanadamu hawa unawaona wote wapo katika hasara. Kila mwanadamu yupo ndani ya hasara kindimbwi ndimbwi. Illa alladhina amanu, isipokuwa tu wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Lakini sio imani tupu, wa amilu salihat, imani yao wakaifanyia mambo mema kwa ajili ya kuzingatia na kutarajia kulipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atujalie katika hao. Watawasau bil haq, na wakati wote wakawa wanahusiana haki. Huyu anamuhusia yule haki na yule anamuhusia haki. Hawaogopi kuhusiana haki. Mtu anapenda kumuhusia mwenziwe haki na yeye anamtafuta wa kumuhusia haki. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Watawasau bil haqi watawasau bisabr, na wakati wote ikawa wanahusiana kusubiri. Mwenyezi Mungu atujalie katika kundi la watu hawa ambao ni kinyume ya wale ambao kwamba wamepata hasara. Ndugu zanguni, nimalize maneno yangu kwa wasia wa Saidina Ali karramallahu wajha.
kama anavyopokea Imam Bukhari katika sahihi yake. Sayyidina Ali karramallahu wajha wa radhiyallahu ta'ala anhu wa ardha aliwahi kusema wasia huu, na mimi nimalizie hutuba hii baada ya hizo hesabu chache nilizokupa katika hutuba ya kwanza. Anasema aqbalati dunya mudbira wa aqbalati al-akhira muqbila wa likulli wahidatin minhuma banun fakunu min abna'il akhirah wala takunu min abna'i dunya fa innal yawma amalun wala hisab wa ghadan hisabun wala amal. Haya maneno anayosema Imam Ali, babul ilmi, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema aqbalati dunya mudbira, dunia ishatupa mgongo, dunia ishaenda zake. Kuna baadhi ya wanachuoni tumepata kuwasikia wanasema dunia haina hata miaka 200,000 mbele, itakuwa tushafika mwisho. Aqbalati dunya mudbira, dunia ishatupa mgongo, hatutishani, lakini ndio ukweli wa mambo. Wa aqbalatil akhira muqbila, na akhira ishatuelekea, ishatufikia. Akasema walikulli wahidatin minhuma banun, na kila kimoja katika hivi viwili, dunia na akhira, vina watu wake na watoto wake. Dunia ina watu wake na akhera ina watu wake. Akasema fakunu min abna'il akhira, basi nyie watu wa Kichangani sote tuweni katika watu na watoto wa akhera. Wala takunu min abna'i dunia, na wala tusiwe katika watoto wa dunia, kwa sababu dunia yenyewe ishatupita. Japokuwa tunajishaua tunaona ndo tuko duniani, dunia tena iko mwisho mwisho, haina maana yoyote, kila kinachofanyika huku tena hakuna kitu, sie tufunge funge kwa ajili ya kwenda akhera. Akamaliza wasia wake, na mimi namaliza hutuba yangu kwa maneno yale yale yake. Akasema fa inna al-yawma amalun bila hisab au wala hisab, leo ni siku ya kufanya, yani leo duniani hapa tunatakiwa tufanye sana, wala hisab, na wala hatutohesabiwa hapa. Wa ghadan, na kesho huko akhera ni hisabun wala amal, ni kufanya ni kulipwa, wala hakuna kufanya tena. Tukifika kule tunafunguliwa makabrasha yetu kuonyeshwa tulichokifanya huku. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha. Yawma idhin, piga mstari hapo. Yawma idhin, siku hiyo, yasduru nnas, watatoka watu wengi sana, wote wanakwenda wapi? Liyurau a'malahum, wanakwenda kuonyeshwa matendo yao. Kisha faman ya'mal mithqala dharra khaira, yule aliyofanya kitu japo kidogo kwa wizani wa sisimizi, yara, atakiona mwenyewe. E bwana, kile kitu chako kidogodogo ambacho wewe ulikidharau, kibaya au kema, ikiapa. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na yule ambaye kwamba atafanya japo kidogo kwa wizani wa mdudu huyo huyo sisimizi, pia ataonyeshwa. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni katika wale ambao kwamba tutaonyeshwa mazuri wetu na wala tusionyeshwe mabaya wetu. Pamoja na amin zetu hizo, namaliza mwisho kabisa kwa kisa. Siku moja Al-Hasan al-Basri alikwenda makaburini kuzika na wenziwe. Baada ya kumaliza kuzika, wakasema alhamdulillahi, wanaondoka. Kuna bwana mmoja akakaa, kasimama mbele ya lile kaburi waliokwenda kuzika, akitafakari, analitizama peke yake. Imam Hasan al-Basri rahimahullah akamuacha. Baadaye akamuuliza, vipi ndugu yangu, unatafakari nini? Akasema, natafakari bwana mkubwa huyu. Aha, kwani unadhani huyo yukoje sasa hivi? Anasema huyu sasa hivi anatamani arudi huku tulipokuwa sisi ili akafanye, kwa sababu anaonyeshwa kafikia wapi. Akamwambia, basi usipate tabu, yamempita mwenzio, wewe na mimi yasitupite.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubban fihi bijahihi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda alqada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ajma'in, minhum sayyiduna Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك ارحم الراحمين. Allahumma ya rabbi inna nas'aluka ziyadatan fid dini wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al mauti wa shahadatan 'inda al mauti wa maghfiratan ba'da al mauti wa 'afwan 'inda al hisabi wa amanan min al 'adhabi wa nasiban min al jannati warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim birahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimus salah.